Swala la kumwombea dua Mheshimiwa Rais ni wajibu wetu, na tukiacha hapa patakuwa pagumu kidogo, lakini ndivyo ilivyo. Tukiacha kumwombea dua Mheshimiwa Rais tunapata madhambi. Ninarudia tena hapo, yaani sisi kumwombea dua Mheshimiwa Rais ni wajibu wetu, na tukiacha kumwombea dua Mheshimiwa Rais tunapata madhambi. Sasa kwa sababu sisi viongozi wa dini huwa tuna nukuu kutoka kwenye vitabu vya dini, naomba nitumie fursa hii kunukuu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yataisindikiza kauli yangu hii niliyoitamka. Anasema Mtume, man sana ilaikum ma'rufan fakafiuhu, atakayekutendeeni wema wowote, wema wowote, atakayekutendeeni wema wowote, basi mlipeni sawa sawa na wema aliyokutendeeni. Yaani mtu akikutendea jema unatakiwa umlipe sawa sawa na jema aliyokutendea. Mwenyezi Mungu kule katika Suratul Rahman anasema hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan, hakuna malipo ya wema isipokuwa ni wema. Malipo ya wema sio uovu, malipo ya wema sio ubaya. Akikufanyia mtu wema mlipe wema. Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Suratul Rahman, Mwenyezi Mungu anatuambia wema hulipwa na wema. Sasa turudi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unadhani katufanyia mema mangapi? Mengi. Sasa wema kama huo ambao anatutendea sisi, tunatakiwa tumlipe sawa na wema ambao huo anaotutendea. Tunaweza? Hatuwezi. Lakini Mtume alijua kabisa kwamba kuna wema mtu atatendewa alafu hawezi kuulipa. Alijua, akatambua kabisa kwamba inaweza ikatokea mtu akakutendea wema alafu wewe huna uwezo wa kumlipa ule wema. Akatoa uchochoro mwingine, fa illam tajidu ma tukafiunahu fad'u la, ikiwa hamwezi kumlipa wema sawa na wema aliyokutendeeni, muombeeni dua. Si una uwezo wa kumlipa wema aliyotenda ni mkubwa kuliko uwezo wako wewe wa kumlipa. Mtume kafundisha muombeeni dua. Ndio maana sisi hatuna uwezo wa kumlipa wema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa tumeweka utaratibu katika mkoa wetu wa Katavi, kila kada imuombe dua.
Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, kwanza nitumie nafasi hii kushukuru sana kwa kitendo ambacho kimefanyika leo chini ya usimamizi wa BAKWATA kwa maana ya kumwombea dua maalum Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mkaombea na viongozi wengine wote tukiwemo na sisi ambao tunamsaidia. Kwa niaba ya serikali ngazi ya wilaya hapa tunawashukuruni sana Mheshimiwa Shehe wa Mkoa pamoja na JUWAKITA kwa kuandaa tukio hili muhimu sana. Sote tunatambua umuhimu wa dua. Kazi tunazofanya Mheshimiwa Shehe wa Mkoa ni ngumu, ni ngumu kwa kweli. Pasipo kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, hizi kazi hatuwezi. Siwezi kusema sana, lakini niishie kusema tu ni ngumu.
Ndugu mgeni rasmi, dhumuni la shughuli hii iliyosimamiwa na JUWAKITA mkoa wa Katavi wameamua kufanya ibada ya dua ya kumwombea rais wetu kipenzi Samia Suluhu Kipenzi Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamuomba Mwenyezi Mungu amjalie uzima, afya njema na hekima na busara na subira pia. Aidha, dua hii imeunganisha watu wote bila kujali itifaki, itikadi yoyote ya kiimani wala ya chama. Sote tumejumuika kwa dua hii inshallah.
الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.